Koffi Olomide, hivi
Mm.
Shantua papa.
tunavyoongea mimi na nyie, amehukumiwa kwenda jela mwaka mmoja na nusu, miezi 18.
Hewa.
Hewa tena.
Alikuwa
Amna, nimekumbukia ule wimbo
na kosa la kubaka
Lile limefutwa.
limefutwa, kapewa kosa la kuwagusagusa mabinti wale,
Yeah. La kuwateka nyara bwana.
kuwanyanyasa na kuwateka nyara.
sio kuwateka nyara.
Kuwanyanya.
Soma vizuri, sio kuishi nao ndani, kuwashika.
Si alikuwa naishi nao ndani. Bali
Wanasema kumnyima uhuru mwanamke.
Kuwashika.
ngoja, ngoja,
Uhuru.
Soma
ngoja.
Kunyima uhuru.
vizuri.
Mwanamuziki nguli wa mitindo ya rumba DRC Koffi Olomide amehukumiwa kifungo cha miezi 18 jela kwa kuwateka nyara wachezaji wake wa zamani.
Kwa kosa gani?
Mimi ndo
Kuwateka nyara,
Hiyo ni kauli yao wao.
naijua hiyo. Akiwa ameishi nao ndani na kuwanyima
hiyo ni kauli yao.
Kuwateka nyara.
uhuru.
Yes.
Hiyo ndo naijua mimi.
Yes.
Aya, sasa soma, sikia hii kutoka BBC Swahili.
Sio kuwateka nyara. Kutekwa nyara Adela ni kitu kingine.
BBC Swahili.
Ehe.
Mahakama ya Rufaa ya Ufaransa imemuondolea mwanamuziki Koffi Olomide kosa la unyanyasaji wa kingono, lakini imemtia hatiani kwa kuwashikilia
Sawa. Hatiani.
Ndio hiyo.
Si ndio kuteka nyara.
wanawake bila hiari yao.
Yeah.
Kuwanyima uhuru.
Mimi nilikuwa najua
Kuwanyima uhuru.
Lakini kuwateka nyara kama
kuwashika.
Hapana, sio kuwashikashika.
wameweka kubwa. Unajua kuteka nyara ni jambo kubwa.
Kuwashikashika hiyo inakuja kwenye udhalilishaji.
Nadhani ni Kiswahili hicho kama
Aliwashikilia, aliwaweka ndani
Yeah, aliwashikilia.
sio hakiko sawa.
Aliwanyima uhuru.
Kuwashikilia ni sawa. Kuwashikilia ni kwamba huwa wanafanya hivi, huwa wanafanya hivi, sio
Lakini kuwateka nyara.
Yes, mtu anakaa na wewe ndani, huruhusi kutoka, unafanya kila kitu humo ndani miaka
kuteka nyara.
Lakini wewe kipindi hicho wewe una enjoy kuwepo hata kwenye hicho kifungo.
miwili mitatu. Sawa, lakini umenyimwa uhuru wako wa kutoka.
na ameambiwa alipe dola 11,000 mpaka dola 36,000.
Yeah, wote wanalipwa.
Dola 11,000 kwa yule mtu asiyejua hela, asiyejua tafsiri ya hela, dola 11,000 ni sawa na milioni 25.
Kwa kila mcheza show. Kwa kila mcheza show.
Kwa hiyo ina maana kila mcheza show atapewa
Yeah.
Anayo lakini Koffi anayo.
kuanzia milioni 25. Wako wangapi?
Watakuwa kama
Mchezo huo ni
Na nani hiyo ni mpaka dola 36,000.
6 5.
Dola 36,000 ni kama milioni 80 na kitu.
Koffi Olomide apart from muziki, kutoka nje ya muziki ana
Show ya Koffi shingapi?
Kwa sasa hivi hali yake ni ngumu.
biashara nyingi sana anafanya. Oh, Koffi Olomide hana hali ngumu.
Okay. Ana hela nyingi, ana pesa
Yeah, hana maisha magumu.
Anafanya
nyingi.
Kweli alikuja na koti hapa linauzwa milioni 30 na ngapi koti.
biashara za
Na yeye kuna vitu anatuongezeaga chumvi, bora akapumzike kwanza gerezani, atoke, wampunguze
Afu koti lenyewe ukiliangalia sasa.
Analipa hela ndogo ile.
uongo.
Ile hela ndogo.
Anaenda jela na analipa.
Anaenda jela na kulipa. Hivyo vyote kwa pamoja vinaenda.
Yani kwamba anaenda jela na kulipa juu.
Yes.
Alafu unajua kuna watu kuna kitu hawajajua.
Yes.
Nataka nikufundishe leo mbaba kuhusiana na fine. Kuna kifungo au fine na kuna kifungo na fine.
Na fine.
Kwa mfano mbaba, wewe ukifungwa leo ukaambiwa utaenda jela miaka 10 au utalipa fine milioni 5. Ukiwa hauna milioni 5 unaenda jela. Ila kila siku unavokaa ile fine inapungua. Mnaweza kujikuta ndugu mmechangishana labda fine ilikuwa milioni 10, mkaishia milioni 7 ndio mlizonazo. Kwa hiyo mnakubaliana kwamba milioni 7 mnaigawa kwa ile miaka kwa siku. Basi bana ndugu yangu nenda ukae miezi 3 ipungue hii 3 alafu tupeleke 7. Kwa kila unapokaa kwa mtu akifungwa, kwa mfano ulifungwa faini milioni 1 alafu ukafungwa na miaka 2, ukikaa mwaka mmoja, tafsiri yake ni kwamba ukipeleka jiwe 5 unachana nyavu.
Unatoka. Menyu ya leo.